DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Rais Joe Biden amuhakikishia Netanyahu kuwa Marekani italinda usalama wa Israel dhidi ya vitisho vya Iran. Urusi yakamilisha mpango kabambe wa kubadilishana wafungwa na Marekani pamoja na mataifa mengine ya Magharibi. Na maafisa wa afya barani Afrika wameelezea wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa maambukizi ya homa ya nyani. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amefanya mazungumzo jana usiku na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kumhakikishia kuwa Washington iko tayari kulinda usalama wa Israel dhidi ya vitisho vyote vya Iran, hasa kutoka makundi ya kigaidi ya Hamas, Hizbullah na Wahuthi. Hayo yameelezwa na ikulu ya White House baada ya kuuawa kwa kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Tehran pamoja na kamanda wa kijeshi wa Hizbullah Fuad Shukr mjini Beirut. Makamu rais na mgombea uraisi wa Marekani kupitia tiketi ya chama cha Democratic Kamala Harris alijiunga pia na mazungumzo hayo, na kwa pamoja wamesisitiza kuwa juhudi zinaendelea ili kupunguza hali ya mvutano mkubwa huko Mashariki ya Kati. Tehran. Rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian amemteua Javad Zarif kuwa makamu wake wa rais. Mwanadiplomasia huyo mwenye msimamo wa wastani aliwahi pia kuwa waziri wa mambo ya nje wa Iran kati ya mwaka 2013 na 2021. Shirika la habari la ISNA limearifu kuwa Mohamed Javad Zarif, ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa pia mshauri wa rais, atamsaidia Pezeshkian katika masuala muhimu ya kimkakati na huenda akasaidia kupunguza hali ya mvutano kati ya Iran na Israel. Zarif alikuwa mpatanishi mkuu wa Tehran katika mkataba wa kihistoria wa kimataifa wa nyuklia na mamlaka za kimataifa mnamo mwaka 2015 na anafahamika kama mtetezi wa mahusiano bora na nchi za Magharibi na anayeunga mkono mazungumzo ya moja kwa moja na Marekani. Moscow. Urusi imekamilisha mpango kabambe wa kubadilishana wafungwa na Marekani pamoja na mataifa mengine ya Magharibi. Mpango huo unafuatia miezi kadhaa ya mazungumzo ya siri na hatimaye kumalizika kwa mabadilishano ya wafungwa katika uwanja wa ndege wa mji mkuu wa Uturuki, Ankara. Ujerumani imechangia pakubwa kuwezesha kufanikisha zoezi hilo, ambapo Moscow imewaachilia wafungwa 16 huku raia wa Urusi 8 waliokuwa wakizuiliwa katika mataifa ya Magharibi wakiachiliwa pia. Mwandishi wa habari wa Marekani Evan Gershkovich na kanali wa idara ya ujasusi wa Urusi Vadim Krasikov ni miongoni mwa watu 26 walioachiliwa kutoka kila upande, wakiwemo watoto wawili. Viongozi wa Marekani na wale wa Umoja wa Ulaya wamepongeza hatua hiyo. Bangui. Maafisa wa afya barani Afrika wameelezea wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa maambukizi ya homa ya nyani na kuonya juu ya hatari ya kuenea zaidi kwa ugonjwa huo kutokana na ukosefu wa matibabu na uhaba wa chanjo. Vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa vya Afrika vimesema kwamba mwaka huu pekee maambukizi ya homa ya nyani yameongezeka kwa asilimia 160 na kwamba ugonjwa huo tayari umeripotiwa katika nchi 10 za Afrika mwaka huu, ikiwa ni pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Milipuko ya ugonjwa wa homa ya nyani unaofahamika pia kama Mpox katika nchi za Magharibi imekuwa mara kadhaa ikidhibitiwa kutokana na matumizi ya chanjo na matibabu, lakini chanjo hizo hazipatikani katika nchi za Afrika. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Caracas. Mataifa ya Brazil, Colombia na Mexico yametoa wito wa kuhakiki upya na kwa uadilifu matokeo ya uchaguzi wa Venezuela ambayo yalimpa ushindi Rais Nicolas Maduro na kupingwa na upinzani. Kiongozi wa upinzani wa Venezuela, Maria Corina Machado, amesema kwa sasa anaishi mafichoni na anahofia maisha yake baada ya kutoa wito kwa raia kupinga ushindi wa Maduro. Machado ametilia mkazo madai yake kwamba mgombea wa upinzani Edmundo Gonzalez Urrutia ndiye mshindi halali wa uchaguzi wa Jumapili, akisema alishinda kwa asilimia 67 dhidi ya 30 za Maduro, na hii akisema ni kulingana na nyaraka zilizopatikana kwenye vituo vingi vya kupigia kura. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kulikuwa na ushahidi mkubwa kwamba mgombea wa upinzani Edmundo Gonzalez alishinda uchaguzi wa urais huko Venezuela, na tayari Marekani imetangaza kumtambua Gonzalez kama mshindi wa uchaguzi huo. Conakry. Mawakili wa dikteta wa zamani wa Guinea Moussa Dadis Camara wametangaza jana Alhamisi kwamba watakata rufaa ili kupinga uamuzi uliotolewa na mahakama. Rais huyo wa zamani wa Guinea alihukumiwa miaka 20 jela siku ya Jumatano kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa kuhusika katika mauaji ya Septemba 28 mwaka 2009 ambapo watu 156 waliuawa huku zaidi ya wanawake 109 wakinyanyaswa kingono. Mawakili hao wamesema kwa karibu miaka miwili ya kesi hiyo, Moussa Dadis Camara hakuwahi kusikilizwa au kuombwa ajieleze kuhusu vipengele vinavyohusu makosa ya uhalifu dhidi ya ubinadamu, huku wakitishia kuipeleka swala hilo katika mahakama ya haki ya Jumuiya ya Nchi za Afrika Magharibi, ECOWAS. Na hatimaye Bamako. Waasi wanaotaka kujitenga kaskazini mwa Mali wamesema waliwaua mwishoni mwa mwezi Julai makumi ya wapiganaji kutoka kundi la mamluki la Urusi la Wagner pamoja na wanajeshi wa serikali karibu na mpaka wa Algeria. Waasi hao wanaotaka kujitenga wakiongozwa na jamii ya Tuareg wamesema hapo jana kwamba waliwaua wapiganaji 84 wa Wagner na wanajeshi 47 wa Mali katika siku tatu za mapigano makali yaliyoanza Julai 25 katika kambi ya kijeshi huko Tinzaouaten. Wachambuzi wamesema mashambulizi hayo yamekuwa pigo kubwa kwa mamluki wa Wagner barani Afrika. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Mimi ni Bakari Ubena.